Kwa niaba ya serikali tumeona leo tena jioni hii tutoe mwendelezo wa maandalizi ya mazishi na maziko ya kiongozi wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye mwili wake leo umewasili hapa Chato ambao ni nyumbani kwao, na wananchi kama ambavyo mmeona tangu Mwanza wameupokea kwa majonzi, masikitiko, wamemwombea dua, wanaendelea kumwombea dua, lakini wamefanya kila ambacho wameona kinabidi kukifanya kumwaga kiongozi wao, kutandika kanga, kuweka maua, kuweka miti. Kwa hiyo yote haya ni kuonyesha Watanzania wengi wanaendelea kumwenzi na kumwaga kiongozi wao. Sasa kama ambavyo tulitoa ratiba mwanzo, utaratibu ule tulioutoa unaendelea. Mwili umefika leo Chato. Kesho hapa Chato kwenye uwanja wa Magufuli ambao uko maeneo ya hapa hapa Chato mjini, wananchi na viongozi mbalimbali wataendelea kupata fursa ya kumwaga kiongozi wao. Tuwaombe tu wananchi wa Chato, watu wa maeneo yote ya jirani ambao wamefika kutoka labda Kagera, mikoa mingine ya karibu, Shinyanga, Mwanza, tujitahidi kufika kwenye uwanja huu wa Magufuli mapema asubuhi kuanzia saa 1, na baadaye viongozi watawasili, na kesho Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ndio ataongoza waombolezaji kwenye viwanja hivi, na maandalizi kimsingi mengi yanakamilika usiku huu tayari kwa tukio la kesho. Wananchi watapata fursa, viongozi watapata fursa, lakini vile vile tunafahamu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuwa kesho ni tukio labda litakuwa la fursa zaidi kuliko siku ya mwisho ambayo itakuwa na matukio mengi ya kesho kutwa tarehe 26. Kesho tunasisitiza baadhi ya makundi muhimu pia yatapata fursa ya kumwaga kiongozi wetu, wakiwemo wanahabari na wasanii ambao tunawashukuru kwa kuimba nyimbo nyingi za maombolezo, lakini vile vile wanahabari kwa kuitaarifu dunia, kuwataarifu wa Tanzania na kueleza kila hatua ya msiba. Kwa kesho pia tumewaombea kwa ajili ya makundi haya mawili muhimu sana kwenye sekta zetu za wizara kwa ajili ya kupata nafasi maalum ya kumwaga kiongozi wetu. Kama nilivyosema, maandalizi hapa Chato yanaendelea kukamilika. Tuwaombe watu wajitokeze mapema, lakini vile vile kesho, kwa kuzingatia nilichokisema kwamba tuna wasanii wengi ambao wameimba nyimbo nyingi sana za maombolezo za kumwaga kiongozi wao ambaye alikuwa mpiganaji sana pia kwenye sekta za sanaa. Wengi mnafahamu kwenye kampeni tu mwaka jana ametoka kuahidi vitu vingi sana, kuanzisha mfuko wa sanaa ambao tumeshauanzisha. Ameahidi sana kuboresha haki na maslahi ya wasanii. COSOTA ilishahamia Wizara ya Habari. Kazi tunaendelea nazo kutekeleza kile tunachoita urasi au legacy yake, tunaendelea na hiyo kazi. Kwa hiyo wasanii tunawashukuru sana serikali kwamba wamemuenzi na wamemwaga kiongozi wao kwa kutunga nyimbo nyingi. Tunafahamu imeshindikana Dar es Salaam, imeshindikana maeneo mengine, wote nyimbo zao kusikilizwa na kuwaliwaza Watanzania. Kwa hiyo pia serikali inatangaza kesho kuanzia saa 10 kamili kwenye viwanja hivi jioni, wasanii wote wanaoweza kufika Chato na wenye nyimbo za maombolezo watapewa nafasi ya kuliburudisha kwa muktadha wa kuomboleza, kuliburudisha kwa muktadha wa kuomboleza kwa kuimba nyimbo za maombolezo, sio zile nyingine, kwa ajili ya kumwomboleza kiongozi wetu. Shughuli hiyo ambayo imeridhiwa na serikali itafanyika kesho kuanzia saa 10 kamili jioni mpaka majira ya saa 1. Kwa wasanii wetu watapata nafasi, na naamini vyombo vya habari vitakuwa mbashara kuonesha ujumbe waliouandaa kupitia nyimbo zao za maombolezo zinazomueleza Dr. John Pombe Magufuli alikuwa nani, amewagusa wao kama nani na amewagusa vipi Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ni tukio muhimu pia tumeliweka kwenye ratiba ya kesho. Kwa hiyo wasanii pia ambao wanaweza kufika Chato na wana nyimbo hizo za maombolezo, wawe wa hapa, wawe wa mikoa mingine, wawe wa kitaifa, wale watakutana na waratibu, wataratibiwa na watapata nafasi ndani ya hizo saa 3 kuendelea kuomboleza na Watanzania. Hilo ni tukio muhimu. Lakini vile vile tunaendelea kusisitiza maziko rasmi yatafanyika kama ilivyopangwa hapa Chato tarehe 26 ambayo ni kesho kutwa, na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ataongoza maziko hayo hapa Chato. Kwa hiyo Watanzania tuendelee kumwombea kiongozi wetu, na awali kabla ya maziko rasmi kutakuwa na shughuli hapa hapa kwenye viwanja hivi vya kumuaga, na nisisitize tena hiyo tarehe 26 itakuwa ni siku ya mapumziko kama ambavyo ilivyokuwa tarehe 22. Kwa hiyo tulikuwa na tarehe 22 siku ya mapumziko, Siku nyingine ya mapumziko sio tarehe 25 tena, ni tarehe 26 ndio siku ya mapumziko. Tuendelee kumwombea kiongozi wetu Dr. John Pombe Magufuli. Alikuwa mwana mageuzi, mwana maono na mtekelezaji makini au mahiri ambaye Afrika, dunia inaendelea kumkumbuka.